Ndani ya kikosi cha Young Africans hakuna anaweza kupinga juu ya uwepo wa Gharib GSM ambaye amechagiza matumaini ama mafanikio makubwa ya kikosi cha Young Africans pamoja na Engineer Hersi Said ambaye hivi sasa ni rais wa timu hiyo ya Young Africans. Na leo nimekuletea listi ya nyota wa kimataifa ambao wanalipwa mkwanja mrefu zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans. Bila kupoteza muda, tuanze na namba moja. Bana, namba moja inashikiliwa na Joseph Guede, mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo, anashikilia nafasi hiyo akilipwa milioni 29. Lakini pia nafasi ya pili ni Stephane Aziz Ki akilipwa milioni 27 kwa mwezi akishika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu inashikwa na Djigui Diarra, mchezaji ama golikipa anayelipwa milioni 10 ndani ya kikosi hicho cha wananchi Yanga. Lakini nafasi nyingine ni Dr. Khalid Aucho, yeye akilipwa milioni 7 ndani ya kikosi hicho cha wananchi Yanga. Lakini pia yuko mwingine mchezaji ambaye analipwa kiasi kirefu ni Maxi Mpia Nzengeli, yeye akichukua takriban milioni 4 ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua ama Le Professeur, yeye akichukua takriban milioni 3,500,000 kwa mwezi ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Hiyo ndiyo listi ambayo nimekusogezea hii leo juu ya nyota ambao wanalipwa mkwanja mrefu zaidi ndani ya kikosi cha wananchi Yanga katika msimu wa 24, 23, na huku kuna baadhi ya nyota wa ndani wakijaribu kukaribia takwimu hizo za nyota hawa wa kimataifa ambao wanalipwa mkwanja mrefu ndani ya klabu hiyo Young Africans. Na yote hayo yanachagizwa na uwekezaji uliofanywa na GSM ama Gharib GSM ambaye ni mdhamini mkuu wa klabu hiyo akitoa zaidi ya mabilioni ya fedha. Bana, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Hadi wakati mwingine, bye bye.